KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Ya, kwa majina naitwa Nia, jina maarufu najulikana kwa jina la Boss Lady, naishi area 13 kwa 3. Najua kambi nzima watu wananifahamu kwa jina la Boss Lady, Boss Lady kama Boss Lady, mshabiki sugu wa R1. Ni hivyo leo nabahatika kukutana na mdogo wangu hapa anaitwa Godlive kuhusiana na msaada wake ambao alisaidiwa na mama yangu anayepatikana pande za Marekani USA. Kwa hiyo mdogo wangu hapa kuna zawadi yako ambayo ulipewa kutoka Marekani. Mamangu anakuonaga huwa unavyokuwa na imba imba nyimbo yako ile, akaona hapana, akapata mtu wa kuja huku, akaona kusaidia huu msaada.
Sawa. Niseme asante na Mungu ambariki pia akubariki. Nilikuwa sikufahamu lakini leo nimekufahamu. Asante sana na Mungu amwezeshe. Yaani popote pale alipopungukiwa Mungu azidi kupaongeza na Mungu amjalie huko penye alipo. Asante sana mama yangu, Mungu awe nawe.
Vile vile tu nachoweza kuongea kuhusiana na mamangu ambaye alimpa Godlive zawadi ya leo, usiishie hapa hapa, uzidi na uzidi na uzidi. Wewe mwenyewe unasikia gisi gani anasema Mungu akuongezee na kukuongezea na kukuongezea kutokana na nini? Kazi ambazo unazozifanya uzidi kupata, yani usiishie hapa. Ukipata unamsaidia watu kama na hawa ndio watu ambao wanatakiwa kusaidiwa. Ni hivyo tu.
Okay, mtazamaji wa KASACO Media, Chazi Msambi Lengelela. Bwana, tulikuwa tumefika maskani kwa The Boss Lady Nia, shabiki kindakindaki wa timu ya Africa Sport R1. Sasa hivi bado ana furaha yake baada ya R1 kuchukua ule ubingwa wa watoto wadogo championship. Bwana, mama yake alitoa kibunda au tuseme alitoa zawadi kwa dada yetu Godlive, kila mtu anamfahamu. Na leo ndo tulikuwa tumekuja hapa ili muweze kutazama kile ambacho kilipitikana hapa. Godlive alipokea zawadi yake ambayo ilitoka Mamtoni kutoka kwa mama yake Lizidi. Yeah. Mshama kolo fulani hivi. Bwana, mimi sina la ziada, nafikiri nilikuwa nakuja kukuonyesha kile ambacho tulikuja kukifanya hapa. Hii ni KASACO Media. Usikose kulike na kusubscribe. Bye bye. Alamsiki. Ciao.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.